So I'm back with part 2 of my stay at Kenneth and Jacobs, okay? So day one si nishawaambia ndo tulianza kujua chakula inaekangwa kwa room ya mtu. Alafu mi nakwaga tu na umbea. Niliangalia nione hii chakula inaenda wapi, inaona hapa hivi pamepangwa food side moja, hii side nyingine imekuwa manguo. Nilikuwa like wa mi nashtuka kwa sababu sijawahi ona kitu kama hiyo anywhere. Ikafika dinner time tukaserviwa mchele na sturungi. After all that hiding. After all, next day we slept, and then now the next day naamka kujua loo haina maji, okay? That is not a problem, loo kutokuwa na maji, but nikachukua bucket nikaenda nje niende nichote maji ndio nimwage kwa loo. Kwenda kufungua mlango, sio hiyo nyumba yote ilianza kulia wii kama ambulance. Just tu wii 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 wii, like that place. Mi sijui if that's their way of securing watu. I really don't understand, but mimi nasema tu mimi nilikuwa shocked. I was so shocked because the whole house ilianza kuscream. So huyo boys wa kuficha chakula akakuja akatufungulia mlango, mimi na beshte yangu tuende tuchote maji ya kumwaga kwa choo. He, tukaenda tukachota maji tukarudi. Kurudi, yani ukienda kutoka tena, huwezi toka. Tell me why huyo boys wa kuficha chakula, anywhere you're going you're seeing this guy. Like, to be honest, he was like a ghost. Ukitoka tu hivi nje kulikuwa na mafruit trees hapo, ukitoka hivi nje uangalie tu hivi ndio huyo. Like anakuwatch, anakuwatch. Can I tell you guys something? Ilifika mahali nikaanza kuogopa mpaka kuchange nguo. Because I was like, what if niturn hivi nipatane na Day 3 in Kenneth ndio ilikuwa my birthday. Nilikuwa nimewambia nilikuwa nimetoka Nadharia kama niko, I wasn't mentally okay. My friends waka decide they're gonna surprise me with something. So walikuwa like, "Hey, it's your birthday, kuja place fulani na fulani na fulani, we wanna treat you." That would have been so nice for my mental health because at that time I was not okay. So nikaenda kutoka. Kwenda kutoka, nikakatazwa kutoka. Nikaambiwa ati kutaka kutoka huku unapigia mkubwa. I don't remember that guy's name, but yeye ndo tulikuwa tunaambiwa tumpigie. So nikachukua simu nikapiga nikasema, "Yo, today is my birthday, my friends wameorganize something for me. I feel like I really need to go." Ndio hata unaona ile kuunwind tu uende upatane na mabeshte wako, alafu next day ikifika urudi. You know, nikanyimwa ruhusa. Nilinyimwa ruhusa, it's my birthday, mpaka namwambia, "Bro, let me tell you, I'm not mentally okay. I just need to go outside." Because to be honest, that place felt like a jela. Ilikuwa inakaa jela. Alafu hawapatii mtu pin ya kufungua mlango ndio utoke. Ukienda kutoka lazima uite that creepy guy akuje afungue hiyo mlango. Nilinyimwa ruhusa, lakini mi to be honest, mi hapa nakuanga kichwa ngumu. Mi nilitoka nikaenda nikapata text, nimetext nikaambiwa, "Oh, venye umeenda usirudi." Nikafukuzwa mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa ya wazazi, ya pili ilikuwa those people from Kenneth. And already ukiona msee ako kwa safe house unajua huyu msee ana hao. So hakuna mahali nilikuwa naweza hata kuenda. Yaani mimi nikiwaambia guys nilikuwa nimefikaga place yenyewe. Nikiona tu hivi gorofa naweza panda nijirushe. And then these people kick me out. Na huyo mtu niliongelesha kwa simu nilimwambianga I am not mentally okay. He didn't give a fuck. He didn't care. So tukafukuzwa mimi na beshte yangu juu pia beshte yangu alisema anakam na mimi. It was so tough. It was really so tough. It was not a good experience. Yaani nilichujangwa tu hiyo design. Mimi na maissues zangu na feel kuattachia picha fulani hapa yenye mtu alinipiga kasi sijui. I was looking miserable. So fast forward, nikaenda tena kwa safe house ingine. But let me tell you guys, to be honest, if I had an option of not going to a safe house again, singetaka kuenda. Nilianza kujiuliza, is it better if I just go back home, nicheze chini? But still niko like, kuna toxicity ingine tu yenye iko huko and I do not want that. So nika have kuenda this other safe house. Ilikuwa ya wa Uganda. Mtu mwenye alikuwa anasimamia hiyo safe house anaitwa Vela na bibi yake Aisha. Okay? Yes, those two. Tukaingia, vitu zilikuwanga vizuri tukianza anza, nikaanza kuwa na hope. But let me tell you, kuka shift sasa. After kushift tukaanza kunotice xenophobia, wa Uganda wanatreatiwa vizuri, alafu wa Kenya akina sisi, akina mimi tuna sidelineiwa kiasi, like you could just tell a difference. Kama nimeargue na msee, unajua ukikaa na watu lazima mtakosana. Nikiargue na mtu unaona huyu msee, huyu Muganda anaanza kutetea Muganda mwenzake. Ikafika mahali nikasema hii ni ubombo plat. But still at the end of the day there is I do not have a place to go to. Nang'ang'ana, natafuta kazi, nafanya nini? So there was this non-binary person. Alikuwanga ukimwonyesha xenophobia anakupasha. Anakupasha na alikuwa anapasha huyo Vela. Hakukuwa anamuweka. Hakuna ujinga ungewaonyesha huyo msee. Sijui alikuwa revolutionary, alafu alikuwa wale watu wa nini, wa universe. So huyu msee, huyu non-binary akaanza kukuwa threat to these people. Let me tell you guys, there's a lot that happened in that safe house, but I feel like my issues are not even it. Kitu alifanyia huyu non-binary person was inhumane. It was so inhumane. Mimi I didn't think a fellow queer person can do that to another. Anyway, this is what happened. Ikafika mahali hawa wa Uganda wakaanza kuona huyu msee ni threat. Huyu msee ni threat sana kwa sababu alikuwa akiongea ameongea. Mimi hata sikuwa nimefanyanga kitu by the way. Mimi kitu nilikuwa nafanya ni kucheka because alikuwa akiongelesha, it was so funny. Oh my gosh, mimi nilikuwa tu nacheka. That was my only mistake.
For real. So ikafika masiku fulani hapo hivyo akaleta na juu, kuleta na juu kulikuwa kunanyesha. Tell me why. The owner of that safe house, that trans man Vela. Vela alimwambianga toka kwa hii nyumba na uende. Anamfukuza kukinyesha. This non-binary was like, you know what? I'm not going. I'm not going. Do you know what Vela did? Alienda kaita mtu wa nduthi. Tulikuwa na mtu wa nduthi wa kuleta chakula kwa hiyo shelter. Alimleta akuje atoe huyu non-binary mbio mbio kwa hiyo place. Mimi na mimi nimekaa hapo nimeshtuka, niko like wewe wewe wewe, nisiongee kwa sababu wala nisicheke kwa sababu pia mimi nitaambiwa niende na hii mvua na mimi hata sijui naenda wapi for real. So mimi nikanyamaza, nikanyamaza. Ikafika the next day, guess who was next? I was next. I was next, nikafukuzwa. Sasa nikaanza kuuliza beshte yangu, sasa mimi nimefanya nini? Beshte yangu ananiambia ati wewe unajua unachekanga sana. Basi nikaenda. But bado nikienda nikaambiwa stories zenye zina happen huko. There was this gay person alikuwa anakaa huko na sisi as well. Alikuwa wale watu wapole, yani wale watu hawana maneno na mtu, akimwambia afanye kitu anafanya, hakukuwa kichwa ngumu like the rest of us. Akakuja akatufungulia, akatufunulia siri, akatuambia ati he used to wash inawea za hawa watu wa safe house. Alafu nilikuwa na beshte yangu fulani alikuwa transman kwa safe house. Sasa alikuwa anagongeanga huyo Vela. Na kiburi yote unagongewa msupa. My work was to laugh and tell people no, I will tell you no to your face. Mimi ningekwambia hakuna, mimi uniambii kitu na niko Kenya. Nikiwa Uganda niambie basi banange shit. You all need to do better. Do better. For real. Kuna watu wengine wako na story different and that's okay. Mine is also different and that's also okay.